Mimi nilikuwa naomba nichangie mpango huu katika maeneo mawili tu. Eneo la kwanza ni swala zima la tax base na eneo la pili ni swala zima la performance of the projects hizi kubwa kubwa ambazo tunaendelea nazo sisi kama nchi. Mheshimiwa Spika, katika swala zima la kuchangia kwenye tax base, kuongeza wigo wa tax base, nilikuwa naomba kidogo nitoe ushauri hapa kwa serikali. Hizi tough decision kuzichukua wakati mwingine zinakuwa ni ngumu, lakini they are worth taking them. Mimi nilikuwa naomba nishauri serikali tuangalie uwezekano wa kureduce corporate tax rates. Tukifanya hivyo, tafsiri yake ni nini? Tutakwenda kutengeneza kitu kinachoitwa multiplier effect. Tunaporeduce corporate tax rate, tunawa encourage corporate citizen, sio tu wale kutoka nje, lakini hata hawa local investors, wale wenye mitaji iliyokuwa iko ndani, sasa watatoka na watakwenda kuinvest maeneo tofauti. Sasa tunakwenda kutengeneza multiplier effect kwa kufanya hivyo. Tafsiri yake pana ni kwamba anapokuja mtu akainvest Mdengereko, kama mimi nikawa na hela yangu ya mkopo nikachukua nikaenda kuinvest kwenye kiwanda, tafsiri yake ni kwamba nitakwenda pale kuajiri watu. Ninavyoajiri watu, kinachofuata maana yake ni kwamba tunakwenda kuongeza wigo wa tax, na tunavyokwenda kuongeza wigo wa tax, wale watu wanaokwenda kuajiriwa pale tunakwenda kuimprove their standard of living. Hii ni very basic economics ya form 4 sijui form 5. Na nafikiri Mheshimiwa Waziri, you know better than this. We have to reduce the corporate tax rate. Lazima tucheze na fiscal policy ili sasa tuweze kuwa encourage investors waje waweze kuinvest. Mama yetu alisema hii katika hotuba zake, katika mambo aliyokuwa anazungumza, alisema kwamba lazima tutumie fursa mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba hatuwakimbizi wawekezaji, tunawavuta wawekezaji ili tuendelee kuwa nao. Na kwa kufanya hivyo, tafsiri yake ni kwamba lazima tuchukue tough decision. Kuna nchi ambazo zimeweza kufanya hivyo. Marekani katika miaka ya nyuma huko waliweza kureduce corporate tax rate, na athari yake ni kwamba kukawa na viwanda vingi, wawekezaji wakawa wengi, waka increase vile vile rate of employment. Na tukifanya hivyo, ile corporate tax base tunaiongeza. Wale watu ambao tunawakamua, nakumbuka kuna mheshimiwa mbunge mmoja, mwanangu mmoja kutoka Mtama aliwahi kuzungumza kwamba ng'ombe tunamkamua mpaka inafikia hatua sasa hatuna cha kukamua. Tafsiri yake ni kwamba we do not have to expect kwamba hawa larger taxpayer ndio watakuwa wao tu peke yao wanaweza ka finance hizi fedha ambazo sisi tunaenda kuzikusanya kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kimaendeleo ndani ya nchi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nishauri katika eneo hilo. Lakini eneo la pili katika swala zima la kuongeza hii tax base,
Mheshimiwa Twaha, mwanao anakuangalia.
mwanangu ananiangalia.
Endelea Mheshimiwa.
Sawa. Lakini Mheshimiwa Spika, vile vile katika swala hili la kuongeza hii tax base, nilikuwa naomba nishauri serikali tuongeze wigo. Tumefanya vizuri sana katika swala zima la electronic stamp. Tumefanya vizuri sana kule kwenye mambo ya wine, katika mambo ya spirit tumefanya vizuri sana kwa sababu tumeweza kuincrease ile collection. Kwa mfano tu tumeweza kuincrease domestic collection 74.4% katika kota ya kwanza ya 2020. Lakini sambamba na hilo value added tax ilikuwa imeongezeka 22.8%. Vile vile tumeweza kuincrease swala zima la makusanyo ya soft drinks kwenye asilimia 11.7 vile vile. Hapa tumefanya vizuri. Sasa ni muhimu vile vile serikali tukaongeza hii electronic stamp katika point of production kwenye maeneo mengine. Kwa mfano katika sekta nzima ya uzalishaji wa cement kule bado hatujakugusa. Watu wengi sana wanatumia cement na production ambayo inafanyika kule we cannot control it. Katika maeneo mazima ya mambo ya nondo we cannot control it. Katika maeneo mazima ya mambo ya mabati we cannot control it. Kwa hiyo ili sasa tuweze kuextend ile tax base, mambo ya namna hii lazima tuweze kuyashughulikia. Tumefanya vizuri, lakini kwa naomba nishauri serikali tuendelee kuweka msisitizo katika maeneo hayo mengine, ili sasa tusije tu tukawabana wale larger taxpayers peke yao, wanatukimbia wanaondoka. Ndio maana mama yetu wakati anahutubia taifa, watu wengi sana waliweza kupongeza hotuba ya Mheshimiwa Rais. Wakati nikiwa hapa, Wandengereko wenzangu kutoka Kibiti walikuwa wanapiga simu na kutuma message kede kede wakisema kwamba sasa jembe limekuja na tunakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuangalia hii tax burden tuweze kuibalance. Tukifanya hivyo nafikiri tutafanya vizuri sana, collections zetu za ndani zinaweza zikaongezeka. Mheshimiwa Spika, sehemu nyingine ambayo nilikuwa naomba niichangie ni katika swala zima la PPP. Mimi ni mgeni hapa bungeni, lakini I know for sure kwa kupitia paperwork nilijua kwamba kuna baadhi ya sheria ililetwa hapa ya PPP na ikaja mwaka 2018 ikafanyiwa some amendment. Mimi nilikuwa naomba nishauri tena serikali, kama kuna mapungufu katika sheria ile basi iletwe tena tuweze kuishughulikia, kwa sababu miradi mikubwa mikubwa hii ni lazima tuende tukaifanye kwa kupitia PPP.
Tukifanya hivyo, tafsiri yake ni kwamba haka kasungura kadogo, fedha zetu hizi za ndani tunazozikusanya zinaweza zikaenda kutusaidia ili kuweza kuhujumisha huduma za jamii, mfano katika sekta ya afya, katika mambo mengine, fedha hizi zinaweza zikatumika. Kwa hiyo miradi mikubwa mikubwa hii ili tuweze kuiendeleza vizuri zaidi, basi ile idea ya PPP tuileteni tena hapa kama ile sheria ina mapungufu, kwa sababu tunazungumzia sisi PPP, nataka kuzungumzia mifano tunayo pale, ndio tumejenga mabweni, lakini tuzungumzie substantial ile miradi mikubwa mikubwa kama serikali tunakwenda kutengeneza pale mradi wa Mwalimu Nyerere. If not, tuneni kwenye PPP. Najua tunatumia fedha za kwetu za ndani, ni swala la busara zaidi, lakini kama hivyo haitoshi, si vibaya vile vile tukiona kwamba mazingira sio rafiki, and of course it has to be so, twendeni tukatumie PPP ili sasa kwa namna moja ama nyingine miradi hii iende sambamba na iweze kuongezeka. Mheshimiwa Spika, uliweza kutoa hapa maelezo kidogo kwamba mabehewa sio lazima tu yashughulikiwe na watu wengine. Sisi wengine tuliwahi kupata bahati kukaa kwa ndengereko nchi za nje huko, tuliona ukienda pale UK utakuta kuna zile British Rail zinazokuwa zinazunguka, sio zote zinakuwa controlled na British government. Unaweza kukuta kwamba kuna tajiri tu mmoja, yeye anashughulikia eneo fulani, tajiri mwingine anashughulikia eneo fulani, lakini mambo yanakwenda. When you talk about infrastructure in UK, it is superb, iko namba moja. Sisi twendeni tukaige mambo haya, wakati ndio huu. Tunaye Mama Samia anatupa sana sisi uwezo watendaji kwa kuweza kuwapa fursa kusema kwamba tumieni vipaji mlivyo navyo ili tuweze kuextend tax base, tuweze kuongeza maendeleo. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba sana nichangie katika maeneo haya mawili. Lakini katika swala hili la tax base nitakwenda kwa Mheshimiwa Waziri kwa wakati maalum, nikaenda kumpa takwimu ambazo research nilikuwa nimeweza kuifanya kwenye commercial city pale Dar es Salaam. If you look at the number from 2015 to date, the number of corporate citizen ambao tayari zimeshafungwa, there are so many. Ukiangalia amount of tax ambayo tunaicollect ina increase katika decreasing rate, iko pale Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, ukiniruhusu mimi nitakuja, nitakufuata, nitakupa research hiyo ambayo tulikuwa tumeifanya. Sasa ni lazima tuweze kuchukua maamuzi magumu ili tuweze kusonga mbele na tuweze kumsupport mama yetu katika kuweza kuleta maendeleo. Mheshimiwa.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds, Lina Feeds.